Karibu sana katika taarifa zetu mbalimbali ambazo naendelea kukujuza na kukufahamisha, huku dirisha la usajili likiendelea kutaradadi katika vilabu mbalimbali barani Afrika, lakini pia hususan ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Pablo Franco Martin amekuwa miongoni mwa makocha ambao wanatamani ujio mpya wa wachezaji watatu kutoka Zambia ambao tayari wengine wamekwisha kuwa tayari wamemalizana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa lingine ni kuhusiana na watetezi wa ligi kuu bara Simba Sport Club ipo njiani kurejea Dar es Salaam ikitokea Tabora, lakini taarifa njema kwa mashabiki wake ni kurejea kwa fundi wa mpira kutoka Brazil Gerson Fraga. Ikumbuke jeraha la goti liliwafanya mabosi wa Simba kumtema Fraga na kumsajili Tadeo Lwanga ambaye naye kwa sasa ni majeruhi wa muda mrefu, huku ikielezwa kuwa huenda akatemwa jumla kwenye dirisha hili dogo la usajili na Mbrazil huyo kurejeshwa kikosini kuja kuchukua nafasi ambayo alikuwa nayo kabla kupata majeraha. Fraga kama ataonyesha kiwango bora kwenye michuano ya Mapinduzi itakayoanza Januari 2 ndiye atapewa mkataba wa kuitumikia Simba, ila akishindwa kuonyesha ubora atapewa posho na tiketi ya kurudi kwao Brazili kwa ajili ya kuendelea kuishi humo. Lakini kwa sasa hivi wanaendelea kumwandaa ili kuweza kumrejesha ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kuleta kile ambacho wanahitaji kama Simba, lakini pia kuleta kile ambacho ni bora katika klabu hiyo. Kwa hiyo Fraga anatarajiwa kuja kuchukua nafasi yake ambayo ilikuja kuchukuliwa na Tadeo Lwanga, na kwa sasa hivi Tadeo Lwanga amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hali yao sio nzuri kiafya, kimwili, lakini pia wameshindwa kufanya yale ambayo yanafanywa katika soka. Kwa hiyo sasa tutegemee lote kuanzia hivi sasa kurejea kwa mchezaji huyu Mbrazili ambaye atakuja katika dirisha dogo la usajili ili kuja kuisababisha Simba kufikia kile ambacho wanahitaji na kile ambacho wameweka nadhiri kwamba katika msimu huu wa ligi mpaka pale ambapo itafika tamati kuna ambayo watakuwa wameyafikia. Kwa hiyo basi hili ndilo ambalo linaendelea kuwatokea Simba Sports Club. Mchezaji huyu alikuwa ni mchezaji bora kipindi ambacho yupo ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, akiendelea kuonesha ubora wake kabla ya kupata majeruhi. Kwa hiyo Simba ipo mbioni tena kumrejesha mchezaji huyu kwa ajili ya kuangalia kile ambacho ni bora na kile ambacho kitaweza kuwasaidia katika namna moja kwenda namna nyingine. Endelea kututazama na kutuandikia taarifa zako mbalimbali au ujumbe wako kuhusiana na taarifa ambazo tunaendelea kukujuza, lakini pia uendelee kutujuza yale ambayo sisi hatujapata wasaa kukufahamisha, lakini wewe ambaye umekwisha kupata wasaa unalo la kutugawia ili tuendelee kuwahabarisha walio mbali zaidi na wale ambao bado hawajasubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Basi tunaomba umjuze ndugu jamaa na marafiki kwa kushare linki zetu mbalimbali katika magrupu, lakini pia katika watu wako wa karibu. Endelea kutufuatilia na kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili kuja kuzipokea taarifa zetu kwa uharaka zaidi na kwa wepesi.